Daniel Kariuki, KTN.
From the opposition to the government, and President William Ruto has called out the opposition for what he says is propaganda against government policies. Speaking while meeting Maendeleo ya Wanawake Women's Group at State House, Nairobi, Ruto defended the government's move to demolish stalls at the Gikomba market amid criticism on the manner in which it was handled. At the same time, Ruto dismissed opposition leaders and their claims that the Social Health Authority would collapse in 6 months. Martin Opio tells us more.
A day after traders at Gikomba Market woke up to find their businesses flattened,
Has been revitalized.
President Ruto has moved to justify the government's action. Speaking during a meeting with the Maendeleo ya Wanawake organization at State House, Nairobi, the president criticized opposition leaders for condemning the exercise.
Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field.
The opposition questioned why the government had ignored the broader plan to improve trading conditions and safeguard livelihoods.
Kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba.
Ruto revealed that the government has an elaborate plan to modernize the market, one of the largest informal markets in the region.
Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine.
At the same time, the president dismissed claims that the Social Health Authority SHA is on the verge of collapse, as claimed by a section of the opposition leaders.
Nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo.
He maintained that his administration has made significant investments in the health sector, branding critics as propagandists.
Huyo mwenye anasema SHA haifanyi, kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa ndiye ajue kama inafanya ama haifanyi. Nyinyi mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa.
Martin Opio, KTN.
The government's plan to upgrade selected schools during the